J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Abdul Selemani
Wewe unatokea kipande kipi?
anatokea kipande cha Charambe,
Charambe. Shabiki wa timu gani?
shabiki wa Young Africans.
Shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sio?
Oh yeah.
Hongera kwanza kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Medeama.
Asante sana, ilikuwa lazima iwe hivyo kwa sababu tulijipanga vyema na ushindi tumeupata.
Unaiona nafasi ya Yanga kwenda hatua robo finali kwenye ligi ya mabingwa Afrika?
Nafasi yetu ameshika Al Ahly, endapo atawin game yake ijayo Belouizdad hapa atakufa. Nafasi yetu ni kumwombea Al Ahly apambane awin game yake ugenini na sisi tuje kumua Belouizdad, hapo tutatoboa robo finali.
Kwa nafasi yako wewe ni kumwombea mazuri Al Ahly.
Atoboe mechi yake dhidi ya Belouizdad ugenini Algeria.
Sawa sawa.
Yeah.
Kikosi chako cha Dar es Salaam Young Africans unadhani kinahitaji maboresho zaidi?
Of course kikosi kinahitaji maboresho sehemu ya winga, lakini pia sehemu ya forward attack kunahitaji maboresho makubwa sana kuelekea huko tunakoelekea.
Sawa sawa. Sehemu zipi za kuzifanyia maboresho?
Ni sehemu za winga, kutafuta winga ambao wataendana na mfumo wa Yanga, mawinga ambao wako hatari kwa sasa hivi, na sehemu ya forward kuongeza forward ambao wapo hatari kama Fiston Mayele alivyoondoka, kuwa na forward wa design ile kama Mayele. Lakini pia nimesikia swala la Msuva nahusishwa. Binafsi kama shabiki wa Yanga, to me siamini katika Msuva na nashauri uongozi kama hii ripoti ni ya kweli basi waitupilie mbali. Kiukweli Msuva siamini katika Msuva kwa sasa kuja Yanga kama anaweza kuisogeza Yanga kuifikia kwenye ndoto zake kwa sasa. Msuva alikuwa mchezaji makini, Wydad wasingesitisha mkataba, hata JS Kabylie wasingesitisha mkataba na Msuva. Msuva kwa sasa ni mchezaji mkubwa, amefanya makubwa, ila for now sio mchezaji mzuri kuja kuisaidia Yanga. Siamini katika Msuva ujio wake Yanga kwa sasa. Media zinafanya biashara kupitia taarifa, na inapokuja swala la dirisha kuwa wazi, media nyingi duniani ndio zinapata data za kufanya taarifa hizo. Taarifa za Msuva sio tu Yanga, zinahusishwa timu, hata Simba wao washakuhusishwa na Msuva. Msuva ni mchezaji ambaye yuko huru kwa sasa, atahusishwa timu nyingi sana. Hizi media zipate taarifa, zifanye biashara. Siamini kama kwenye meza ya Yanga sasa hivi kuna jina la Msuva, siamini.
Kwamba kama anahusishwa Msuva na hivi vilabu, ina maana hapo una bado na mashaka na kiwango chake?
Na mashaka na kiwango cha Msuva. Aliwahi kuwa mchezaji wetu, Msuva alifanya makubwa, ni mchezaji mkubwa, amezunguka Afrika kwenye timu nyingi, ameenda mpaka Asia. Ameenda mpaka Asia Msuva, lakini kwa sasa Msuva kuja Tanzania kurudi kwenye timu ya Yanga kwa aina ya wachezaji ambao tunawataka Yanga sasa, Msuva hana kiwango hicho.
Tumeona Chama akiwa amesimamishwa, lakini pia tetesi huko mitandaoni zinaendelea. Kuna wengine Chama na Pacome unaona pamoja, unaona hiyo combination?
Hiyo combination ya Chama na Pacome binafsi sioni. Kama Chama alikuwa muda mrefu amekuwa ameitawala Simba, naamini hata akija Yanga atataka kuitawala Yanga. Ukweli Chama ni mchezaji mzuri lakini ana shida. Na ujio wa kocha Benchika, ukweli Benchika aendani na Chama. Na Chama alipogundua ili anataka kuondoka. Chama anataka kuondoka, wanaamua kumpiga loki kwa kumsimamisha pasipo sababu kuiweka wazi. Ukweli ni kwamba Chama ameomba kuondoka. Wanampiga pini ili wanamtaka Chama asiwe na kiu hiyo. Chama kuja Yanga, akihusishwa na Yanga, mimi binafsi sitamani Chama kumuona na kuja Yanga. Atatuharibia mfumo. Of course, kwa kukumbushia hapo kabla sijaendelea, hata alivyokuja Zoran Maki hakumhitaji Chama. Isipokuwa uongozi wa Simba ni uongozi ambao ulikuwa na tabia kupangia kocha kuwapangia makocha vikosi. Chama, jumla ya kumbukumbu zangu makocha watatu kama sio wanne walimkataa Chama. Isipokuwa ukubwa wa Chama aliyoyafanya, hii kaaminika Chama yeye ni mchezaji mkubwa. Chama kuna sehemu aliwakamata viongozi wa Simba. Na ndio maana shida ilitokea katika klabu ya Simba. Kwa sasa klabu ya Simba imejitambua. Ujio wa kocha Benchika, Simba alichokifanya ni kufanya mapinduzi. Kumwachia kocha awe anapanga kila jambo. Kumwachia kocha apange kila jambo, kocha sasa anatoa data zake kwa wachezaji ambao hawahitaji, haendani nao, anatoa hizi data. Na ndio hapo sasa Simba anaamua kumtia Chama adhabuni kwa sababu ameamua kumkabidhi timu kocha, yani kama upande wa pili wanavyofanya majukumu amwachie meneja. Meneja anapofanya anapotoa maamuzi, ndio maana uongozi wa Simba sasa unafika wakati Chama anampiga block. Siamini kipindi kilichopita Chama angepigwa block, siamini hicho kitu. Isipokuwa uongozi wa Simba umebadilika sasa kuelekea kwenye mabadiliko ya Simba, na ndio maana matokeo kama haya yanatokea. Of course, kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri lakini hana nidhamu, discipline. Hana nidhamu Chama, iko wazi. Hana discipline of course. Amekuja Max Nzengeli, hamna mtu ambaye alimjua, Max amefanya makubwa. Amekuja Fiston Mayele, hakuna mtu ambaye alimjua, amefanya makubwa. Kuja mchezaji ambaye unamjua ashacheza huko na ashacheza huko ashaachwa mara kadhaa, ambao unamjua, inakuwa madhara yake kama Miquissone alivyorudi Simba. Kacheza kwa muda mrefu, kacheza muda mrefu Kaskazini kwa Al Ahly, alivyorudi Simba amekuwa zero. Kwa kuja mtu kama Msuva utakuwa unajua kama Miquissone yale yale, itakuwa kama Miquissone upande wa pili. Alienda kiwango kimekufa, anarudi kwa sababu ya matamanio, mwisho wa siku tunaangukia pua. Leo Miquissone Simba anataka kumwacha Miquissone. Hata akija Msuva hatutamtamani, baada ya muda tutamani kumwacha. Kwa kuliko kuepusha hasara hii, tuachane naye kabisa. Sure.
Ungetamani striker kwa sababu ndio kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi kwa ukubwa zaidi. Wewe ungepata nafasi ya kupendekeza striker kwa majina, ni nani ambaye unamuona pale Dar es Salaam Young Africans anaweza kuja kufanya maajabu?
Mastriker kwa majina kwa sasa, kwa kipindi cha dirisha dogo ni kipindi ambacho wachezaji wazuri wao wameng'ang'aniwa kwenye timu zao. Na mchezaji ukiona mchezaji akiwa anaelelea kwenye kipindi cha dirisha dogo, basi mchezaji huyo timu inamuacha au mkataba ubaki mfupi, hawataki kuendelea naye. Soa ni mchezaji mzuri, Medeama. Chivaviro ni mchezaji mzuri. Na mastriker wengine ambao siwajui, ambao timu kama timu uongozi unaweza ukawafahamu. Ila for me Soa, Chivaviro wanaweza wakaisaidia Yanga tukiwa tumemwacha Konkoni.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanampinga Soa kama wanavyompinga wewe Msuva.
Soa anapingwa kwa sababu ya vitendo vyake vilivyoonekana. Soa tumemuona katika game mbili Tanzania. Soa ni mchezaji binafsi nimemfuatilia nje ya game za Yanga. Ni mchezaji mzuri Soa. Isipokuwa tabia zake ni kama kina Chama, ni mchezaji jeuri. Ni mchezaji ambaye anajiona Mungu mtu akija kwenye kundi la watu. Yaani leo akija pale Yanga ataka Soa awe ndio kila kitu. Ila ni mchezaji mzuri Soa. Sasa kwa sababu Yanga ni timu ambayo inasimamia discipline, Soa anabadilika. Sure.
Anahusishwa Sankara Karamoko kutoka ASEC Mimosas. Zina umeipitisha?
Hii nayo nimeikubali kabisa. ASEC hajawahi kutuangusha. Tumepata faida kutoka timu hii. ASEC na urafiki nao. Tusingemuona leo Fisto, tusingemuona leo Aziz Ki, tusingemuona Pacome Yao Kouassi. Ni ASEC tuna urafiki nao hawa watu. Hawajawahi kutuuzia vibovu. Na hata Konkoni ni mchezaji mzuri isipokuwa swala la muda tu. Kwa hiyo mchezaji akitoka ASEC Mimosas kuja Yanga, naamini deal inaenda kuwa sahihi kabisa. Yeah.
Neno la mwisho, Pacome Zouzoua kwa maneno machache, unaweza kumdefine vipi?
Pacome Zouzoua to me angekuwa angecheza Europe angetoa Ballon d'Or. Pacome Zouzoua atafanya makubwa Afrika. Pacome Zouzoua ni mchezaji mkubwa sana. Yanga kwa mara ya kwanza wameleta kitu hatari Tanzania hii. Kitendo cha kuja Pacome Zouzoua imesababisha ligi yetu kuna watu walikuwa hawaifuatilii. Kitendo cha kuja Pacome leo wameongezeka mashabiki kufuatilia NBC kwa sababu ya ujio wa Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri. Na imani Pacome huu ni mwanzo tu hapa Yanga. Kama Yanga atafika semi final, Yanga atafika final Champions League, tukiwa na Pacome atatuvusha. Ni mchezaji mzuri.
Unamuona kubaki?
Pacome namuona kubaki. Sasa hivi unakuelekea Yanga ili tuwe wakubwa lazima tubakishe nyota wakubwa. Before tulikuwa maskini, Mayele kaondoka. Leo tumekubali, tutakubali kuvunja kibubu, tutakubali kuchangisha pesa mpaka huko vijijini, Pacome asiondoke kama alivyoondoka Mayele, tunapata hasara.
Uko tayari kumlipa mshahara Pacome?
Nipo tayari, mimi nipo tayari kuuza hata mali zangu kuichangia Yanga, pesa ongezee Pacome asiondoke.
Wanachama, mtamchangia mshahara Pacome?
Tupo tayari kuchangia wanachama mpaka mashabiki. Tupo tayari vitu viongeze bei mitaani katika biashara zetu, pesa apewe Pacome asiondoke.
Asante sana kwa maoni yako.
Shukrani sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.